Sauti ya COVID-19, tuna barakoa, mjukuu wa sanitizer. Pata extended terabyte 2 kwa 100,000. Unajaza movie, unajaza series, unajaza tamthilia season. Haijai. Pata extended terabyte 1, terabyte 2 kwa 100,000 tu. Huyu hapa huyu inapita msome msome, sauti ya COVID-19, tuna barakoa, mjukuu wa sanitizer. Unapata extended terabyte 2 kwa 100,000 tu. Wewe chukua hizi hapa. Hapa sauti ya msome msome, sauti ya COVID-19, tuna barakoa, mjukuu wa sanitizer. Pata extended terabyte 2 kwa 100,000 tu. Dada yake mambo vipi? Bana hapa nina terabyte 2 kwa 100,000 tu external hapa. Unaweka movie, unaweka series, tamthilia zile season nini, haijai, yani original kabisa. 100,000 tu. Sister. Dada. Jumbe. Unajaza movie, unajaza series, unajaza tamthilia season. Haijai. Pata extended terabyte 1, terabyte 2 kwa 100,000 tu. Huyu hapa huyu inapita msome msome, sauti ya COVID-19, tuna barakoa, weka tamthilia za kutisha humu ndani. Mweke mkeo ya ndani ya tuli. Ah. Bwana mkubwa. Mzee baba, bwana Mzee wangu bwana. Sasa mzee bwana, hapa nina terabyte 2 kwa 100,000 tu mzee mwenzangu. Yaani humu unajaza mamovie, unajaza matamthilia yale ya kutafsiriwa yale, yaani unajaza kila kitu, picha, mabarua, sio na nini, kila kitu yani. Kwa 100,000 tu. Tazama, kuona kwa macho sio mzigo. Yaani hiyo original kabisa yani. Sababu tamu bwana Samatta mwenyewe. Klipu zake za Stone Villa zile ameweka humo yani. Kwa hiyo itakusaje wewe bwana? 100,000 tu.
Hivi akili zako zina akili ama umezivisha vyuma vya bangili? Unawezaje kutembea katikati ya msitu ukipiga debe kwa unauza mboga za majani? Unadhani atakayenunua ni nani?
Polini. Mboga za majani. Mbona?
Matendo yako unayoyafanya yananikumbusha ndugu zangu Wazaramo. Enyi Wazaramo wa Kisarawe, ndugu zangu, mmekwama wapi? Mmebarikiwa uwezo wa kumsema mende mpaka akasusa kula kinyesi chooni, lakini mpaka leo mmeshindwa hata kupeleka barua ya kufunga uchumba kwa yule binti mwenye kinukta usoni. Kulikoni? Amini, amini nawaambieni, kiuno cha Luiza Mbutu hakifanani na cha Reisi. Huo ndio ukweli. Wala utamu wa bakurutu hauwezi kufanana na utamu wa singeli.
Toba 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 toba. Haya mbona mapya sasa? Mapya haya jamani. Sasa hapo una maana gani hapo?
Nenda utembee nao ili wajue vizuri. Ukiwaona waulize, walisikia raha wapi? Waliposafiri kwa treni ama waliposafiri kwa meli?
Kina nani sasa hao?
Hao wanaopiga chabu hisabati, ambao mpaka leo hawataki kuamini kwamba Tanzania imeshaingia kwenye nchi zenye uchumi wa kati.
Ah.
Enyi wapanga bajeti za matumizi, zipunguzeni bajeti za vikao huko bungeni, kwa maana idadi ya waliotiania imezidi hata idadi ya wanafunzi wa MEMKWA hapa nchini. Unalifahamu hilo?
Unaingilia mambo ya bungeni sasa? Mzee unazingua bwana. Unazingua.
Acha ufedhuli kwa kuongea mambo usiyoyajua. Unasema nazingua? Unajua kuzingua wewe? Unaleta ujanja wa mbwa kulala nje kujifanya mlinzi, halafu silaha unayotegemea ni pua.
Si ndio? Wewe ndio wale kizazi cha jeje, eh? Kama wewe ndio kizazi cha jeje, basi tambua kuwa mwansitu dawa, dawa e dawa. Nilimuomba mchuzi kidogo akanijazia upao. Du! Geuka uanze upya, usiogope. Kama jambo haulijui, usiliandike kwa peni, liandike kwa penseli, ili ukikosea unafuta tu na unaandika tena vizuri. Kufanya biashara ya kuuza vitu hivi kwenye mitaa kama hii ni kupoteza muda tu kaka. Yaani hiyo hauna tofauti na mtu ananunua kipande cha mkaa halafu anakipakaza mafuta.
Ah.
Paukwa.
Pakawa. Paukwa pakawa. Paukwa pakawa ndio mwanzo wa hadithi. Alitokea Chanjagaa, kajenga nyumba kakaa. Mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi. Hii kweli apokalipto hii. Yaani mimi nakuja kuuza terabyte external terabyte 2 kwa 100,000 Uswahilini. Si hela kula hiyo mwezi. Si bora niuze tu kuni hizi nini, watanunua. Ngoja nikaanze upya.